Sherehe nzito ambazo zilikuwepo hapa Zakhem, niko na ndugu yangu Godi Yanga tukizungumza. Bwana Godi, hapa leo kimewaka kweli kweli. Yaani ambaye amebahatika kuja hapa katoka na madini, katoka na burudani ya kila aina.
Kimenuka kabisa, yani kimechafuka. Hiyo ndo Yanga Afrika. Popote ilipo wananchi kibao, yani pamechafuka, na hii ndo Mbagala Zakhem. Yani sisi tunaposema tuna hamasa yetu, hapo hamasa ya boli, sio hamasa sio ya kupiga vigoma, sio kwenda wapi kurusha roho. Hamasa ya boli, watu wanapigiwa hamasa ya wana fainali kwenda kuangalia fainali yao. Ujue hilo jambo ni sio mchezo. Wananchi wamejitokeza na sisi wenyewe tunafarijika kuona watu wanaitika. Yaani unaona sisi tunavyoitika kila mahali ambapo Yanga ilipo, si tupo. Tukienda sehemu tukikuta wananchi wengi, sisi wenyewe tunasema yes, ile timu tunaipigania iwe timu kubwa duniani. Tunaiona. Wananchi hawa wa Zakhem wenyewe wanajaza hii Lupaso. Yaani hawa waliokuwepo hapa Zakhem leo wanaijaza Lupaso bila shida. Na tunachotaka sisi ni wananchi kuja pale kuwapa morali wachezaji wetu tuweze kupata ushindi, tulipate kombe la Afrika kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Historia inaenda kuandikwa Jumapili hapo kwamba kwa mara ya kwanza uwanja wa Taifa tangu umejengwa, yani tofali la kwanza, tofali la pili, mpaka uwanja unauona unaingia watu 60,000, hakuna mechi kubwa imewahi kuchezwa ya kimashindano kama mchezo unaochezwa Jumapili. Ni mchezo wa fainali wa michuano ya kimataifa. Kwa mara ya kwanza unaenda kuchezwa Benjamin Mkapa, na kwa kombe la Confederation tangu limeanzishwa mwaka 2004 mpaka leo hii unavyoona hakuna timu kutoka kwenye ardhi ya Tanzania ambayo imewahi kucheza fainali. Kwa hiyo wananchi walivyojitokeza kwa wingi hapa Zakhem wanaonyesha wako tayari kwa ajili ya mchezo wa fainali. Kilichobaki ni kwa wachezaji kwenda kutuonyesha kitu siku ya Jumapili. Na nina imani kwenye nafsi yangu kwa ninavyowajua wachezaji wa Yanga kwa kupambania nembo ya Yanga Afrika. Wakishaona mashabiki wamejaa pale Embelu Embelu, unajua Embelu Embelu, yani ile mwana so wako Embelu Embelu, watu hawaelewi. So mchezo ujue Jumapili. Yaani mwananchi atakayekosa mechi ya Jumapili kakosa kuwepo kwenye historia, atabaki kwamba niliuangalia kwenye TV tu. Na huu mchezo ni recorded. Kwa hiyo utakuwa unarekodiwa.
Inaonekana mpaka miaka ya hivyo.
Yaani hata ifike mwaka 5080, ikifika mwaka 5080 ukiambiwa Yanga amekuwa bingwa wa kombe la shirikisho, alicheza fainali mwaka gani na alicheza na nani? Unasema alicheza fainali na USM Alger, mchezo ulipigwa Benjamin Mkapa na wananchi tulijaa kwa wingi katika uwanja ule. Sisi tunaelezea wajukuu zetu kipindi mzee Godi, yani anaitwa mzee Godi Yanga, wajukuu zangu. Yani hiyo mwaka 2023 ulipigwa mwingi sana. Yani watu walisema Aucho hatocheza kwa sababu ya yellow card. Basi ule kocha Profesa Nabi alikuwaga Mwarabu. Ulipigwa mpira so mchezo hapo katikati alimweka Bangala, akamweka Mudasiri, akamweka na Aziz Ki. Uwe Mudasiri alikuwa kama Casemiro.
Lakini Godi umesikia?
Hapo na hadithi ya wajukuu zangu ujue hapo. Kwa wajukuu anakuwa anashika zile data, anawaambia sasa anayebisha ingie YouTube angalie aone balaa lake. Saa hizi wanasema amecheza fainali ya CAF, waambie tuingie YouTube tuone, hamna kitu.
Au recorded hazikuwepo?
Basi twende CAF basi, hata wenye rekodi ya maandishi. Nao CAF wenyewe wanakuambia kwa mara ya kwanza Tanzania ndio Yanga ndo anacheza. Nusu fainali ndo kwa mara ya kwanza, fainali ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeandika rekodi mbili kwa wakati mmoja na bado tuna rekodi ya tatu ya kulichukua kabisa. Kwa hiyo yani wao wakae wakijua kuna rekodi ya tatu tunaziweka zote kwa mfululizo. Ya kwanza ya nusu, ya pili ya fainali, ya tatu ya kuchukua kombe lenyewe kulileta kwenye ardhi ya Tanzania. Tena tunalibebea ugenini. Unajua kombe tunaenda kulichukulia Algeria, alafu ndio tunarudi nao Tanzania. Kwa hiyo hasa hawa watu waliojaza KM leo, jumlisha watu wana Dar es Salaam wote, jumlisha watu wa Mbeya, wa Bukoba, wa wapi, siku kombe linatoka Algeria tutakavyojaa pale airport tutakuwa wengi kiasi gani? Yaani ni balaa litakuwa zito. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, siku ya Jumapili twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja.
Godi umesikia, lakini wanasema kwamba eti hawaijui Yanga, hawamjui Mayele. Sasa unatajaje watu ambao hawajui na unawataja majina? Hawa hawajui Yanga hawa.
Astaghfirullahi alazim, inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun jamaa.
Nasikitika, huu ni msiba mzito na nasikitika kwa kilugha chao ili waelewe vizuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba mzito.
Msiba.
Humjui Fiston Kalala Mayele top scorer wa mashindano.
Mpaka sasa ukiulizwa mfungaji bora wa michuano unaoshiriki unamtaja nani sasa?
Hawamjui yeye.
Umjui Djigui Diarra Skin Protector ambaye ndo anaongoza kwa clean sheet.
Mdaka mishale. Nasikia sasa hivi anadaka paka mabomu, kachoka kabisa mishale.
Anaongoza kwa clean sheet wa mashindano. Umjui? Kocha bora wa mashindano Profesa Nabi umjui? Sasa watamjua Jumapili. Mimi nakwambia chini ya chuma tatu mimi naachana na huo mpira wenyewe.
Eh?
Jumapili chini ya golizi. Hizo sikwambii mimi peke yangu. Mimi nimeongea na wenyewe maplayer. Namuuliza hivi we Clement, ananiambia mimi mwenyewe nataka niweke kambani. Yaani Clement Mzize mwenyewe anataka goli. Huyo Mayendo anakuambia kabisa mimi ndo nataka niweke gepu la mfungaji bora magoli mawili matatu na kina Chipavilo. Jumapili kuna goli zetu tatu kuendelea pale. Yaani kama una mpango wa kubeti, mimi nishakufungulia mkeka. Ukiliwa njoo ndai hela yako. Niambie God Yanga mimi nimeliwa.
Nimeliwa.
Lakini nakwambia kabisa tatu kuendelea zinawahusu. Na odi yake kubwa unakula mihela kibao.
Haya bwana, huyo ni God Yanga, nilikuwa napiga naye story mbili tatu. Mimi nitabeti, ameniahidi. Na ni kama nikibeti, nikiliwa nakuja.
Ukiliwa njoo ndai. Njoo ni dai hela yako wewe kabisa, beti hata milioni weka. Njoo niambie God Yanga, mimi nimeweka Yanga shida na 3 plus alafu haijatoa. Njoo mimi si ndo nakupa matokeo.
Wewe ndo unanipa.
Uwanja huu wa Zakhem mimi ndo niliwaambia wananchi. Mechi ilikuwa inachezwa, tulikuwa kwenye hamasa hapa. Nakumbuka mechi ilikuwa inachezwa kati ya Simba na Raja Casablanca, alafu ilikuwa mechi Yanga anacheza na TP Englebert Mazembe.
Raja Casablanca.
Kama una kumbukumbu nzuri. Katika uwanja huu ardhi hii ya Zakhem, nikawaambia wananchi Simba anapigwa na 3 plus. Nikawaambia wananchi Yanga anashinda na 2 plus. 2 plus ikatoa na 3 plus ndio ilianza kutoa ya Madunduka kupigwa chuma tatu na Raja Casablanca. Leo narudia tena kwenye ardhi hii ya Zakhem, Yanga anashinda na goli tatu kuendelea, sio tatu, tatu kuendelea.
Hizo za Yanga peke yake.
Za Yanga tatu kuendelea. Yaani Yanga anashinda na wewe nenda kwa Mwindi kaeke mkeka, ukiliwa njoo ni dai hata milioni, sio peke yako, dai wa Tanzania wote watakaoliwa watakaobeti wanitafute.
Wapinzani hakuna hata mmoja. Haya bwana, huyo ni God Yanga amesema kwamba Watanzania watakaobeti wamtafute, ukiliwa wewe mtafute. Na hapa tulikuwa Mbagala Zakhem baada ya sherehe nyingi kumalizika, sisi tulikuwa hapa kama Super TV tumezungumza na mashabiki. Mimi nakusiwe shabiki ambaye unanitazama, Jumapili historia inaenda kuandikwa, mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger, mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Wakati wote tutakuwa na mejua maarufu Super Sub.